Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kuwa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 katika uwanja wa Mashujaa uliopo katika jiji letu la Dodoma ulizindua kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu kitaifa, ambapo serikali ilitoa msamaha wa kutokushtakiwa kwa yeyote ambaye angesalimisha silaha haramu ndani ya kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu 2022. Msamaha huo ulitangazwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Jeshi la Polisi kupitia vyombo vya habari vikiwemo radio, television, semina na mikutano ya hadhara iliendesha kampeni ya kuwahamasisha wananchi ili wajitokeze kusalimisha silaha haramu. Kampeni hizo za usalimishaji wa silaha haramu umeendeshwa kwa kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama, viongozi wa serikali za mitaa, watendaji kata, madiwani na viongozi wa dini. Kupitia kampeni hiyo, wananchi walipata mwamko mkubwa wa kusalimisha silaha haramu kwa hiari. Hadi kufikia tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, jumla ya silaha 1220 zilikuwa zimesalimishwa kwa mchanganuo ufuatao: bastola 18, magobore 1049, shotgun 122, rifle 30, AK47 ambayo almaarufu inajulikana kama SMG ilikuwa ni moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tumekusanyika kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu la uteketezaji wa jumla silaha haramu 6208, ambapo kati ya silaha hizo silaha 1220 na 228 zilisalimishwa katika kipindi cha mwezi wa msamaha wa Afrika wa usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari mwaka 2022, lakini pia mwaka 2021, na silaha 4760 zilikamatwa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu. Mchanganuo wa silaha zitakazoteketezwa siku ya leo ni kama ifuatavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Magobore yako 5562, rifle ziko 209, bastola ziko 36, G3 iko moja, SMG ambayo niliitaja pale kama AK47 jumla ziko 119, SR ziko 11, shotgun 259, FN 5, Uzi gani 2, Shigani 1, Shipistol 1 na Sterling gun ziko 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa silaha haramu ni sehemu ya makubaliano ya itifaki za kikanda na kimataifa zinazozitaka nchi wanachama ikiwemo Tanzania kuhakikisha kuwa silaha zote haramu zinateketezwa. Aidha, utaratibu wa kuteketeza silaha umefafanuliwa katika sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi wa mwaka 2015 kifungu cha 57 na kifungu cha 72 kifungu kidogo cha kwanza M na kanuni za mwaka 2016 aya 27 kwamba utafanywa kwa uwazi ili umma wa Watanzania uweze kushuhudia madhara yatokanayo na uzagaji wa silaha haramu na hivyo kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama pale wanapobaini uwepo wa silaha haramu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa usalimishaji na uteketezaji wa silaha unagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Pia katika mradi huu wasimamizi wa mradi ni RECSA chini ya uongozi wa Lieutenant General Badreddin Elamin Brigadier Mohamed ambaye ni katibu mtendaji wa kituo hicho cha kikanda. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2003 hadi 2021 jumla ya silaha 38,000 218 zimeteketezwa, ambapo 80% ya silaha hizo zilitengenezwa kienyeji. Kwa mara ya mwisho mradi kama huu ulifanyika hapa jijini Dar es Salaam tarehe 10 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, yaani mwaka jana tulikuwepo hapa, ambapo jumla ya silaha 5230 ziliteketezwa. Jeshi la Polisi linaahidi kuendelea kudhibiti uzagaaji wa silaha haramu kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kuwashukuru tena wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika kwa msaada mliotupatia kupitia RECSA kwa ajili ya kutekeleza mradi wa usalimishaji na uteketezaji wa silaha haramu. Pia nimshukuru mkuu wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Ulinzi, Afande Jenerali Jacob John Mkunda kwa kukubali uwanja huu kutumika kwa ajili ya tukio hili la uteketezaji wa silaha. Mwisho nitoe shukrani kwa wote walioungana nasi kwenye shughuli hii muhimu, kwa sababu wanasema shughuli ni watu na bila watu hakuna shughuli. Haki, weledi, uaminifu na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.